Anasema, ananukuu sentence ya mwanzo chini yake, anasema ma raaitu rajulan afqaha fi waraihi wala awraa fi fiqhihi min Muhammad ibn Sirin Muriqu al-Ijli. Kuna mmoja katika watu anaitwa Muriqu al-Ijli ambaye aghlabu yeye anakuwa katika matabi tabina, yani wanafunzi wa wale matabina, anakuwa ni karne ya tatu sasa. Kuna karne ya masahaba, kuna karne ya matabina, alafu kuna karne nyingine ya matabi tabina, anakuwa kama kijukuu vile. Huyu kakutana na Muhammad bin Sirin. Sasa anaweka comment, anamhakiki, anaweka dokezo. Sisi Waislamu dasturi hii tumeiacha, wanayo Wakristo. Wakristo akifa mtu wanaweka kitabu pale cha kumbukumbu. Sasa anakuja mtu anaandika pale kwa tarehe ile ya yule mtu anayozikwa, anasema katika maisha yangu sijapata kuona mtu ambaye anajua kujenga urafiki kuliko marehemu fulani bin fulani. Anaandika jina lake, anasaini. Ndio inaitwa comment ile. Kwa hiyo kile kitabu cha kumbukumbu kinaweka yaliyosemwa na watu mbalimbali baada ya kufa mtu fulani. Sisi mpaka mtu awe mwanachuoni mkubwa au awe kiongozi mkubwa ndio kidogo yanasema sema, lakini watu wa kawaida tena inakuwa hakuna mtu anasema kitu, hatuweki hiyo. Lakini inaonekana ilikuwepo hiyo ya kwamba akishakufa mtu wanajitokeza watu kuweka comment, kusema yao wanaoyajua kumhusu yule aliyekufa. Na kama huna zuri la kusema usiseme lolote, nyamaza. Kama una zuri la kusema sema, huna zuri nyamaza kimya. Tumeelewana vizuri? Sasa inaonekana huyu Muriqu al-Ijli ameyasema maneno haya kuhusu Ibn Sirin, akasema ma raaitu rajulan afqaha fi waraihi, sijamuona mtu mwenye ufahamu zaidi wa dini katika uchamungu wake. Yani anakuwa mcha Mungu halafu na ile dini anaifahamu. Manake tunayo changamoto hiyo ya kuwa unaweza kumkuta mtu msomi lakini si mcha Mungu, unaweza kukuta mtu mcha Mungu lakini si msomi. Zile yale yote mawili kwa wakati mmoja ndio shida kuyakuta. Mara nyingi watu wakisoma sana wanajiona hivi, halafu wanapunguza ucha Mungu na unyenyekevu. Na watu ambao hawakusoma sana wanakuwa wacha Mungu sana na wanyenyekevu sana. Sasa kumpata mtu kasoma sana halafu anakuwa mcha Mungu na mnyenyekevu, hii ni changamoto kubwa sana katika dunia leo. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo yeye anasema huyu Muriqul Ijli, ma raaitu rajulan afqaha, sijamuona mtu anafahamu zaidi katika dini, fi waraihi, ndani ya uchamungu wake, wala auraa, wala mcha Mungu zaidi fi fiqhihi, katika ufahamu wake, min Muhammad bin Sirin, kuliko huyu Muhammad bin Sirin. Yani huyu ni mcha Mungu kwa kadiri ya elimu na ni msomi kwa kadiri ya uchamungu. Ule uchamungu wake na elimu yake vimekwenda sambamba 50-50, 50 iko huku na 50 iko huku. Maneno haya anayasema mtu mmoja anaitwa Muriqu al-Ijli. Tumefahamiana? Ngumu sana hiyo kupata kuwa kwenye uchamungu upo na kwenye ufahamu au usomi upo. Labda kwa mifano ya kawaida ni sawa na wanafunzi, ikawa kwenye art ana credit na kwenye science ana credit. Kawaida mtu akipasi lugha na mambo ya historia, civics na nini, kwenye science, physics, chemistry, biology anakuwa patupu. Hisabu kidogo inaweza kwenda huku na huku, lakini kumpata mtu ukimtia kwenye physics ana A, ukimpeleka kwenye biology ana A, ukimpeleka kwenye chemistry ana A, ukimpeleka kwenye mathematics ana nini? Ana A. Ukimpeleka kwenye Kiswahili ana A, Kiingereza ana A, civics ana A, geography sio ana A. Huyo rafiki yangu pembe mbili zote zimesimama sawa sawa. Mimi naye mtoto mmoja kamaliza A level ana credit art na science, hakuna mahala alipochuka chini ya C, kote ni A B C, A B C. Science iko hivyo na art iko hivyo.
Nilimwambia shikamoo mwanangu. Katika rekodi ya familia yetu hajatokea hiyo. Peke yake kaipiga hivyo. Kwa hivyo nikamwambia shikamoo mwanangu. Tumefahamiana, Mchaga anamwamkia mwanawe akimwona na pesa nyingi anamwambia shikamoo mwanangu. Sasa mie nimemwambia shikamoo mwanangu pale alipokuwa na elimu zaidi kuliko mimi. Naye akanirudishia akaniambia shikamoo baba. Anaambia shikamoo baba. Bwana we. Sio shikamoo mwanangu. Shikamoo baba. Unaona kazi hiyo? Badru. Ndio wewe umefanya kazi nao unawajua. Unaona kazi? Yaani kumpa ile credit. Umenifahamu? Sasa huyu Ibn Sirini naye ni shikamoo baba au shikamoo mwanangu, kwa sababu kote kote yumo. Ukimpeleka kwenye ucha Mungu kabobea, ukimpeleka kwenye elimu kabobea. Haya maneno hayasemi yeye kujisifu mwenyewe, yanasemwa na mtu ambaye ni Muriqu al-Ijli. Sasa wacha tuone maneno ya Muriqu al-Ijli yana ukweli kwa kiasi gani katika maisha ya Ibn Sirin. Haya, tushuke. Azama Sirinu ala an yastakmila shatra dinihi, aliazimia Bwana Sirin kukamilisha ubale wa dini yake au nusu ya dini yake. Hili ni fumbo katika dini ya Kiislamu, kukamilisha nusu ya dini manake kuolewa. Man tazawaja faqad istakmala shatra dinihi au faqad istakmala nisfa dinihi, aliyeoa kakamilisha nusu ya dini yake. Kwa hivyo Bwana Sirin ambaye ni baba yake huyu mtu tunayemsoma aliazimia kukamilisha nusu ya dini yake baada an harara Anas ibn Malik radhiyallahu anhu raqabatahu, baada ya kuikomboa Anas bin Malik shingo yake. Anas bin Malik ni sahaba tumemsoma na ni mtu wa kwanza katika kitabu cha Suwaru min Hayati Sahaba, sahaba aliyelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa Mtume sallam, Anas akawa na utajiri tumesema, Mwenyezi Mungu akampa watoto wengi sana na akamjalia umri mrefu sana mpaka akazidi miaka 100 katika umri wake. Ni miongoni mwa masahaba walioishi umri mrefu Anas bin Malik. Mtume sallam anaingia Madina, Anas ana umri wa miaka 10. Mtume sallam anafariki, Anas ana umri wa miaka 20. Na baada ya kufa Mtume sallam, Anas bin Malik akaishi kwa zaidi ya miaka 80. 20 ukiongeza 80 na zaidi ya hapo. Kwa hivyo Anas kadunda mzee, watu wanakufa, yeye anasuka sanda tu. Njoo mzee utusaidie kushona sanda. Watu wanakufa, yeye anashona nini? Anashona sanda. Mpaka akaja akafa na yeye. Sasa Anas huyu utajiri wake aliufanyia, aliokuja kupata, aliombewa dua na Mtume sallam, baadaye akawa tajiri, ikawa ananunua watu kutoka utumwani na kuwaacha nini huru kama sadaka yake. Sasa alimnunua mtu mmoja anaitwa Sirin, akamwacha nini huru. Sirini huyu ndo akaja akawa baba wa huyu tunayezungumza habari zake, Muhammad bin Sirin. Azama Sirin ala an yastakmila shatra dinihi, alikusudia Sirin kukamilisha ubale wa dini yake, yani nusu ya dini yake. Baada an harara Anas ibn Malik radhiyallahu anhu raqabatahu, baada ya kuikomboa Anas bin Malik radhiyallahu anhu shingo yake. Wa baada an, na baada ya kuwa ghadat hirfatuhu, kimekuwa kibarua chake, tudiru alaihi, kinamuingizia arribha alwafira, faida nyingi, wal khaira alkathira, na khairi nyingi. Yani baada ya kuachwa huru akawa na kazi yake, kibarua. Hirfa ni kibarua, hirfa ni kazi anayofanya mtu, kama vile fundi, kazi ya mkono, vocational, anafanya kazi ya mkono kama fundi, kibarua tunamuita eh? Waswahili humuita kibarua kwa sababu zamani alikuwa anapewa kikaratasi tu kwamba wewe utakuwa mfanyakazi katika ujenzi wa nyumba hii mpaka itakapomalizika. Ikimalizika nyumba, kibarua chake kimenini? Kimeingia vumbi, basi tena kimepeperuka. Kwa hivyo tunaita kibarua, lakini ni ile kazi ya muda tu. Kwa kibarua chake kilipokuwa kinamuingizia, tudiru alaihi ribha, kinamuingizia faida alwafira tele, wal khaira alkathira, na khairi nyingi. Faqad kana nahasan, Kwani alikuwa huyu ni mfua shaba, ni mtu wa kutengeneza vitu vya shaba. Nuhas ni shaba. Sasa Nahas alikuwa ni mfua shaba, kama haddadi ni mfua vyuma, inatokana na neno hadidi, na Nahas ni mfua shaba, yani anatengeneza vyombo vya shaba. Na shaba zamani ikitengeneza mitungi, inatengeneza vyungu vya shaba, masufuria ya shaba, sinia za shaba. Siku hizi zimepotea kweli hizo eh? Zamani sinia za shaba na vyombo vya kupikia vyakula vya shughuli vyote zamani vilikuwa vya nini? Vya shaba. Mirashi ya shaba ndiyo sawa sawa, vyombo vya nini? Vya shaba. Mfua shaba, mtengeneza vitu vya shaba, ndio nahas. Yursalu alaykum ashwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Nuhas ni shaba. Tena mahiran, mahiri yani hodari. Umahiri ni uhodari. Anatengeneza vyombo vya shaba kwa uhodari, ndio kwa umahiri. Yutqinu, anafanya vizuri, siyaghata, kufinyanga au kutengeneza alquduri, vyungu. Quduri ni vyungu. Wa quduri rasiyati ni'malu ala Dauda shukra. Ha. Jifanin kaljawabi wa qudurin rasiyati, vyungu yani masufuria, madishi akitengeneza. Waqad waqa ikhtiyaruhu, na lilianguka chaguo lake, ala maulati, juu ya kijakazi, li amiri almu'minina, cha amiri almu'minina Abi Bakr as-Siddiq. Maulat manake ni mwanamke aliyekuwa mtumwa akaachwa huru, ndio maulat. Mwanamume anakuwa maula kwa sababu na yeye Sirin alikuwa mtumwa akaachwa nini? Huru. Kwa hivyo akaona sitafute tabu nyingi, naye akatafute mtumwa mwanamke aliyeachwa huru aoe, akaoa. Umefahamu eh? Na ile inakuwa inapunguza dharau, kwa sababu nyote nyinyi mnakuwa ni watu wa aina moja. Kwende kutafuta maji marefu, tafuta maji marefu mwingine huwezi kuogelea eh? Kwa hivyo akaenda akatafuta maji size yake, kwamba yeye alikuwa mtumwa akaachwa huru, akatafuta na mwanamke aliyekuwa mtumwa akaachwa nini? Huru. Maulati ndo huyo kijakazi cha Abi Bakar Amiri al-Mu'minin radhiyallahu anhu. Tudaa, anaitwa Safiyatu, jina lake Safiyata, litakuna zaujatan lahu, ili akawe mkewe. Kwa hivyo akatafuta, ikawa level ile. Na wale walijifunza kutokana na lile tukio la Zaid bin Haritha, lilikuwa lishatendeka na lishajenga dhana kubwa ndani ya jamii kwamba wakati mwingine mtu akitoka utumwani alafu akaenda akaoa muungwana kidogo panakuja kitu, na hasa anapokuwa mwanamke ndio muungwana na mwanamume alikuwa mtumwa, linakuja tatizo kubwa sana kwa sababu ndoa kwa desturi inaongozwa na mwanamume, haiongozwi na mwanamke. Sasa ikiwa mwanamume ni dhaifu katika ndoa na mwanamke ndo mwenye nguvu, mara nyingi hutokea msuko, si mara zote, lakini mara nyingi. Kwa hivyo akaona asitafute misukosuko, naye akatafute mtu saizi mtwana kwa mtwana, mambo yanakwenda, watiane ujamu wakokotane. Basi akamuoa huyo. Kanat Safiyatu, huyo Safia alikuwa jariatan, ni kijakazi, fi bawakiri shababi, katika mwanzo mwanzo wa ujana. Kama mwanzo mwanzo wa ujana ni chini ya miaka 30, chini ya miaka 30, 20, kati ya 20 na 30, bado mbichi, ngozi yake bado haina mikwaruzo wala haina makunyanzi, safi kama matendego ya kitanda. Wadhi'at alwajhi, mwangavu wa uso. Mwangavu wa uso maana uso wake umenawiri, haujajikunja, unavutia. Tena dhakiat alfuadi, hodari wa moyo, yani ana moyo mzuri. Karimata shamaili, mwenye heshima ya tabia, ana tabia za heshima. Nabila alkhisali, tena mzuri wa mambo, mambo yake ni mazuri mazuri tu yote.
Heshima na adabu na nini. Muhabbabatan ila kulli man arafaha, anapendeza kwa kila aliyemjua. Min nisa'il Madina, katika wanawake wa mji wa Madina. Kwa hivyo alikuwa na uhusiano pia mzuri na marafiki zake, majirani zake, si mtu mwenye sifa mbaya. Na ujue kuwa kalelewa ndani ya nyumba ya Abubakar, na Abubakar alikuwa mtu wa hivyo. La farqa fi dhalika, hakuna tofauti katika hilo, baina shawabi, baina wale vigori au wasichana. Shawabi ni vijana, vijana wanaitwa wasichana, au Kiswahili cha kwetu sisi cha mjini vigori. Lakini vigori inaonekana neno la Kihindi. Gori Kihindi, gori manake mwanamke ambaye mdogo mdogo bado. Na pia inatumika kwa farasi, gori, gora anakuwa farasi. Iko tofauti kidogo katika matamshi, lakini ndio tunasema vigori, yani bado ni msichana mbichi. Kisha kuwa baleghe, kigori ni baleghe, lakini hajaolewa bado. Kigori mpevu ni yule ambaye kakaa muda ndo anasema pia mwari mpevu, kisha fika miaka 30, kila mtu anamtupia jicho, anamuona kama rafiki yake. Anko vipi, salama? Anamwacha hivyo hivyo anko, anamuita anko. Mimi sio anko bwana, ndo anko vipi, salama? Au anasema mwari kavunda. Mwari kavunda. Mwaka wa 30 wenzake wanaolewa, yeye yuko pale pale tu. Mpaka anaamua kuvaa kofia na kanzu. Haya, la farqa fi dhalika baina shawabi, hakuna tofauti katika hilo baina ya wale vijana au wasichana, allawati, wale ambao tarbutuhunna biha, anafungamana nao, washaiju alyafaa, na mahusiano ya ubarobaro. Yafaa ubarobaro au ujana, uvulana, usichana ndio ubarobaro. Yafa manake wadogo wadogo au vijana wabichi. Wa baina almusinnati, na baina ya wale wenye umri mkubwa, allawati ambao kunna yarainaha, walikuwa wakimuona, sinwan lahunna, sawa sawa na wao, fi rajahati alaqli, katika uhodari wa akili, wa rasanati asuluki, na umakini wa tabia. Yani huyu pamoja na kwamba yeye alikuwa kigori mwari, lakini akikaa na wenzake wanamuona sawa na wao, na akikaa na watu wazima wanamuona pia sawa sawa na, kwa sababu anapokaa na watu wazima akili zake zinakuwa za kijitu kizima. Akikaa na watoto anajishusha ili afanane nao. Anaijua vizuri Amari tabia hiyo. Wengine hawaiwezi. Unamkuta mtu mwanachuoni hawezi kukaa kijiweni na vijana. Sasa kuna wengine anakuwa msomi mkubwa, lakini akakaa kijiweni na vijana wanasoma maneno, wakati mwingine pumba anacheka. Lakini hilo bwana mmezidi, punguzeni. Anaweza kukaa nao kidogo. Halafu akikaa na watu wazima anakuwa mtu mzima kama wao. Akikaa na vijana anakuwa kijana kama vijana walivyo. Wengine viongozi wanaweza, wengine hawawezi. Akikaa na vijana tu anakuwa kijana, akikaa na wazee anafanya tena ule ule ujana. Na mwingine akikaa na vijana anafanya uzee, akiwa na wazee anafanya ule ule uzee. Inakuwa haiwi. Kujibadilisha badilisha hivi ili kuweza kwenda na mazingira, nalo wakati mwingine ni jambo muhimu katika kuongoza umma. Umenifahamu? Hata ukikaa na watoto nyumbani, kuna watu washakuwa mababu, hawezi kucheza na wajukuu zao. Kakaa na kahawa yake, watoto wanasogea, huko kahawa yangu hii, msimkanimwagia mimi. Chukueni watoto wenu bwana. Jamani nyinyi. Kama akimwaga kikombe kidogo cha kahawa mjukuu, sana sana ni shilingi 100. Si utamkataza tu bwana, wewe mbona hivi mjukuu wangu tundu mwingi? Unaona shanimwagia kahawa. Ah babu basi samahani. Lakini mnakwenda nao kwa sababu iko siku wale watakusaidia. Kuna kitu kinaungua huko, wewe unasinzia. Mlango na waka moto, wajukuu wameona. Kwa ukali wako hawaji, wanakuacha unasinzia mpaka jumba linaungua moto. Lakini kwa sababu yule upole unakuja na kutikisa, babu amka, babu amka, nini kuna moto? Unaona, wamekusaidia wajukuu zako. Sasa lazima ufike mahala ujue kwamba pamoja na kuwa na rika kubwa na heshima kubwa, lakini na wadogo nao ni watu. Sasa nashuka vipi kukaa nao na kufaidika nao kwa kiwango ambacho hawataniona na tofauti kubwa na wao. Sasa hili si watu wengi wanaoliweza. Akipata elimu, akipata cheo, akipata umaarufu, anabadilika mno mpaka anakuwa mbali, at a distance between him and mass.
Inakuwa kwenye masafa marefu baina yake na baina ya umma. Hilo nalo ni changamoto kubwa. Kwa ndio Waswahili wakasema Mswahili akipata yanalia mbwata. Paka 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 hapatikani tena eh? Sasa huyo hakuwa hivyo. Yeye alikuwa wenzake anakaa nao na wakubwa zake anakaa nao, anajibadilisha kwa mujibu wa hali anaokutana na watu eh? Narudia, la farqa fi dhalika, hakuna tofauti katika hilo, baina shawabi, baina ya wasichana, allawati, wale ambao tarbutuhunna biha, anafungamana nao, washaijul yafaa, na mawasiliano au mafungamano ya ujana ya ubarobaro, hakuna tofauti. Wa baina almusinnati, na baina wenye umri mkubwa, allawati, wale ambao kunna, walikuwa yarainaha, wanamuona yeye, sinwan, ni aina lahunna yao, fi rajahati alaqli, katika ukali wa akili, wa rasanati suluki, na umakini wa tabia. Akizungumza na mtu mzima anazungumza kijitu kizima, akizungumza na mtoto anazungumza kinini? Kitoto. Mama taka pipi, taka pipi wewe pipi ngapi taka? Moja. Anasema naye vile vile anampelekea ile pipi moja. Huko sasa, leteni kahawa. Mzee unataka kahawa sio? Haya. Anazungumza na watu wazima kijitu kizima, anazungumza na vijana kama vijana, anazungumza na watoto kama watoto. Aina zote za jamii anakwenda nazo sambamba kwa mujibu wa rika lao na fikra zao. Hii sifa moja kubwa sana, wengi tunaikosa. Ndio maana ukumkuta mtu mwalimu wa chuo kikuu alafu anaambiwa hebu kafundishe nasari mwaka mmoja. Akifika kule anataka kuanza na philosophy. Umenifahamu? Anasema Isaac Newton said the force of gravity is. Unazungumza na watu wa nasari unakwenda kwenye force of gravity, wewe una kichaa. Utabidi uzungumze nao kwa namna yao peke peke yao. Mabata madogo dogo yanaogelea yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Unawaimbisha watoto mabata madogo, ndo nasari. Sasa unaweza kushuka ukakaa na watoto wa nasari? Ndio tabu. Umenifahamu? Wewe ushakuwa hafidhul Qur'ani, alafu unaambiwa kafundisha alif b t f. We kazi. Lakini wakati mwingine ndio vipimo vya uongozi. Alikuwa hivyo. Imefahamika. Wakanat, na alikuwa ashaddu nisai hubban, mno katika wanawake kumpenda laha mwanamke huyu walikuwa ni zaujatu rasuli, wake za Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake Mtume. Wala siyama, na hasa hasa au hasa zaidi, as-sayyidatu Aisha, bibie au bi mkubwa Aisha radhiallahu anha. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hawa ummatabina wadogo wadogo hasa wa kike wanakwenda kwenye zile nyumba za wale wake zake waliokuwa wamebaki hai, wanafanya zogo, wanacheza, wanarukaruka, wanafanyaje. Sasa na wale wake za Mtume walikuwa wanajichukulia kama mabibi kwa wale watoto, wanaona kama wajukuu zao, kwa hivyo wanawalea. Kwa hivyo alikuwa huyu anapendwa na wake za Mtume waliobaki hai, akiwemo bibi Aisha radhiallahu anha. Tumefahamiana eh? Akaenda kucheza huko kama mjukuu. Taqaddama Sirinu ila amiri almu'minina, alikuja Sirini kwa kamanda wa Islam, fakhataba minhu, akaposa kwake maulata ukijakazi wake Safia, yule Safia tuliyemsema. Fabadara Siddiqu, akafanya haraka Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ila albahthi an dini alkhatibi, kutafuta dini ya mposaji, wa khuluqihi, na tabia zake. Ndio watu wa zamani walivyokuwa masahaba, ukipeleka posa, nani anataka kuoa? Fulani bin fulani. Haya, njoo baada ya wiki moja utapata jibu lako. Ukiondoka anaanza kutuma watu, kuna mtu anaitwa fulani bin fulani, hebu nifuatilieni tabia zake na dini yake iko vipi. Ah, huyo mzee anavuta bangi, huyo anavuta bangi mara ngapi kwa siku? Ah, kama rasta tu au kama kazoba tu. Ah, huyo bwana ana tabia za kuoa na kuacha. Ala, kama nani? Kama shekhe fulani. Kila mwaka yeye yuko kwenye ndoa na kila mwaka yuko kwenye talaka. Umefahamu? Anapata zile rekodi. Huyo kama Shekhe Msabaha, yeye anaweza akakaa miaka 20 hana mke, anauchungulia tu. Umefahamu?
Ala, sasa anazikusanya zile tabia, anazungumzia, anatuma watu kwenda kupata habari za dini na tabia ya mposaji. Sisi siku hizi njia hii hatuitumii sana. Sisi tunaangalia ana kazi gani, wengine anatoka nchi gani, ana uraia nchi gani, kabila gani, ndio mambo makubwa. Uchenji upo, ana michuzi au pangu pakavu, eh? Na Mtume sallam alisema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, atakapokujieni mnayemridhia dini yake na tabia yake muozesheni. Kama mkufanya hivyo kutakuwa na nini? Uharibifu mkubwa katika dini. Fitna itatokea na uharibifu mkubwa katika dini. Ndio yaliyopo sasa. Vigezo vya posa sasa hivi vinakuwa vingine. Ana gari, ana nyumba, mshahara wake kiasi gani, kwao wapi, eh? Haya basi, akaulizia hizo habari zake. Kama yatabadaru al-abu ashafiqu, sawa sawa na anavyofanya haraka baba mwenye mapenzi, alhani, anayehuruma, mwenye huruma, lilbahthi an hali khatibi binti, katika kuitafuta hali aliyemposa nani, binti yake. Wala gharwa, na hapana shaka. Fakad kanat Safiyatu, alikuwa Safia tahtalu min nafsi Abi Bakar, anachukua katika nafsi ya Abu Bakar manzilatan nafasi alwaladi, ya mtoto, min abihi, kutoka kwa babake. Japokuwa alikuwa kijakazi, lakini kaachwa huru, kamlea mwenyewe, kwa hivyo amekuwa kama mwanawe. Thumma innaha, kisha hakika yeye huyo, baada dhalika, baada ya hapo kuli kote, amanatun, hiyo ni amana, audaa Allahu fi unuqi, ameiweka Mwenyezi Mungu katika shingo ya Abubakar. Kwa sababu kijakazi ushampa uhuru, unamlea mtoto unayemlea, sasa wewe ndo mwenye dhamana kwenye shingo yako. Kwa hivyo inabidi usimame kumshughulikia kama binti yako. Usipende kuchukua watoto wa watu ukakaa nao halafu ukawa huwalei kama inavyostahili, unawatesa. Ile ni amana. Famadha, akaenda, yastaksi, anakusanya ahwala hali Sirini za Sirin, ashadda listiqsai, mno kuzikusanya. Yani anafuatilia, aliwahi kuoa? Anakaa wapi? Anafanya kazi? Tumefahamiana? Je, hajawahi kushtakiwa? Hana kashfa? Anazifuatilia kwa sababu anataka amkabidhi mtu. Watatabauna, anafuatilia sirata, mwendo wake, adaka tatabu'i, kwa umakini wa kufuatilia. Wakana fi taliati man salahum, na alikuwa katika watu wa mwanzo aliowauliza anhu kuhusu Sirin ni Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Faqala, akamwambia Anas, Anas akamwambia zawijha, muozeshe, minhu, huyo mwanao, ya amira almu'minina, wala takhsha alaiha ba'san, wala usimwogope binti yako au huyo mtoto unayemlea kupata mabaya. Fama araftuhu, mimi sijamtambua Sirini huyu illa sahiha dini, isipokuwa na dini sahihi, radhiya alkhuluqi, ana tabia zenye kuridhisha, maufura almurua, amejaa heshima, ni tele wa heshima. Na hii nayo ni aina ya pili ya kujifunza kuwa ukiulizwa habari za mtu usimuonee, sema ukweli wako juu ya mtu yule, isije kuwa unaona do atapewa kifaa, ngoja nimchomee hapa asikipate. Umenifahamu? Au hafai, lakini unaona akipata tutafurahi pamoja, ngoja nimsifu japo kwa sifa ambazo hana. Wewe sema la ukweli kuhusu mtu yule. Anasi anasema kile anachokijua kuhusu nani? Sirini. Walaqad irtabatat asbabuhu bi asbabi, na Anas anasema sababu zake zimefungamana na sababu zangu, mundu sababu, tangu alipotekwa na Khalid bin Walid fi ma'araka, katika vita vinaitwa Aini Tamri, chemchemi ya tende. Hivyo ni vita maalum vimepewa jina la chemchemi ya nini? Ya tende. Katika vita hivyo ndio Khalid bin Walid alimteka huyu akiwa mdogo. Anasema Ainu Tamri chini namba 3, baldatun ni mji gharbia al-Kufa, upande wa magharibi wa mji wa Kufa Iraq.
Iftatahaha, aliukomboa Khalid ibn al-Walid fi khilafati Siddiqi, katika utawala wa Abubakar ni Siddiqi. Inaitwa chemchem ya tende. Hatujui kwa nini pameitwa hiyo chemchem ya nini, ya tende. Lakini tamri hapa ni ile tende ya kula, sio tende ile tunajua mimi na yule balahau kule Pemba. Kuna kitu kingine kule Pemba kikiitwa tende kinajulikana, sio tende ile. Tende hii tende ya kula, eh? Haya. Ma 40 ghulaman, alimteka pamoja na watumwa wengine 40. Wajaa bihim ila almadina, akaja nao katika mji wa nini, wa Madina, na Sirini alikuwa pamoja nao. Fakana Sirini min nasibi, basi Sirini ikawa katika fungu langu la ngawira. Anasema Anas bin Malik, tulipogawiwa ngawira, maka Anas alikwenda vitani. Kwa hivyo tulipogawiwa ngawira, naye akapata fungu la nani? La Sirini. Wa kuntu mahdhudhan bihi, na nikawa mwenye bahati naye, maanake nimekaa naye vizuri. Wafaka Siddiqu, akaunga mkono Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ala tazwiji Safia, kumwozesha yule Safia min Sirin, kutokana na Sirin. Wa azama ala an yabarraha, na akaazimia kumfanyia wema kama yabarru al-abu shafiqu, kama anaofanya wema baba mwenye huruma, ibnatahu al-athira, kwa binti yake kipenzi. Fa aqama liimlakiha, akasimamisha katika kumkabidhi. Imlaki ni kumkabidhi kwenye ile ndoa. Haflan, hafla au sherehe. Qallama, mara chache sana, dhafirat bimithlihi, hufaulu kupata sherehe kama hiyo. Fatatu min fatil Madina, wasichana, msichana yote katika wasichana wa Madina. Yani akamfanyia sherehe ya nguvu, harusi ya nguvu. Hata wale mabinti wa kawaida hawapati sana harusi za nguvu kama hizo. Akachinja nyama, akapika vyakula na nini, ikawa bonge la harusi, si la kawaida. Kila mtu katika mji ule akafahamu kwamba leo palikuwa pana shughuli ya harusi. Faqad shahida, kwani alihudhuria imlaka harusi yake taifatun kabira, kundi kubwa, min kirami sahaba, katika waheshimiwa masahaba. Wakana fihim 18 badriyan, ndani yake walikuwa 18 walioshiriki katika vita vya Badri, masahaba waliohudhuria katika harusi ya huyo Safia. Wadaa laha katibun wahi rasulillahi, akamwombea dua mwandishi wa wahi wa Mtume Ubay bin Ka'b, ndo alotia dua katika hiyo harusi. Kwenye harusi panaombwa dua, muombaji dua akawa sahaba huyo Ka'b. Ubay bin Ka'b alikuwa mwandishi wa wahi na mmoja katika wahifadhi wa Qur'an. Wa amana, wakaitikia amina ala duaihi, juu ya dua yake, alhadhiruna, waliohudhuria hapo. Watayabatha, akamnukisha vizuri, wazayanata, na kumpamba, thalathun, wanawake, min ummahati almu'minina, watatu katika mama waumini, min ridwanullahi alayhinna, radhi Mwenyezi Mungu juu yao. Hina zufat, alipopelekwa ila zaujia kwa mumewe, alipambwa na wake za Mtume watatu walioko hai, ndio wanamtengeneza nywele, wanamtengeneza viatu, wanamtengenezea, wanampaka si rangi, wanamnini, wanamnukisha, wake wa Mtume watatu, kupelekwa kwa nani? Kwa mumewe. Wakad kana, na ilikuwa min thamarati hadha zawaji, katika matunda ya ndoa hii almubarak, yenye kubarikiwa, anruzika labawani, wakaruzukiwa, wakapata riziki hawa baba na mama, yani Safia na yule Sirin, ghulaman, kijana wa kiume wakazaa. Waghada baada iqdaini, na akaja akawa baada ya miongo miwili, yani miaka 20. Miongo, kila muongo mmoja ni miaka mingapi? 10. Baada ya miaka 20 mina zamani ya muda, alaman, akawa ni alama min alami tabiina, katika alama za matabina, au kinara katika vinara vya matabiina, yani mtu maarufu. Wa rajulan, na akawa mwanamme, min afdhadhi almuslimina, katika watu wa kipekee Waislamu, huwa mtu huyo ni Muhammad bin Sirin. Ndio tunayezungumza habari zake hapa. Tulikuwa tunazungumza habari za baba yake na mama yake walivyoweza kuoana mpaka yeye akazaliwa. Ndio kwanza mkoko unaalika maua, habari za Sirini ndio zina Ibnu Muhammad bin Sirin zinaanza sasa. Kule ilikuwa ni background, utangulizi tu, bashrafu, mziki bado haujaanza, ndio unaanza sasa. Lele mama tu ilikuwa bado watu msewe hawajacheza. He, hatari. Fataalau, basi njooni, nabdau qissata hayati hadha tabi'i, tuanze masimulizi ya uhai wa huyu mfuasi aljalili mtukufu, min awaliha, tangu mwanzo wake. Ulida Muhammad ibn Sirin, alizaliwa Muhammad bin Sirin lisanataini, kwa miaka miwili, bakiyata, iliyobakia, min khilafati amiri almu'minina, katika ukhalifa wa kamanda, ukhalifa wa kamanda wa Islam Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Sayyidina Uthman inakadiriwa alitawala kwa miaka 16. Kwa hivyo mwaka wa 14 wa utawala wa Uthman bin Affan ndo Ibn Sirin anazaliwa, Muhammad bin Sirin. Tumefahamiana? Baada ya kufa Mtume sallam, yani kahamia Mtume sallam Madina, akakaa miaka 10 Madina akafa. Akatawala Abubakar kwa miaka 2.5, akatawala Umar kwa miaka 5 ushei, akaja akatawala Uthman kwa miaka 16. Sasa mwaka wa 14 wa utawala wa Uthman ndio Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin anazaliwa. Masahaba wangapi washaondoka? Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin hakumuona Mtume, hakumuona Abubakar, hakumuona Umar. Umenifahamu? Kaja akamuona Uthman, hata kama hajamuona, manake miaka 2 kabla ukhalifa wa Uthman. Yani wakati Uthman anafariki, huyu Muhammad bin Sirin ana umri wa miaka 2. Ndio anatawala Ali bin Abi Talib. Kwa kama atakuja kufahamu, atafahamu zaidi utawala wa Ali bin Abi Talib na Muawiya na nani na mambo ya mbele. Tumeelewana eh? Hayo maneno ya Ibn Sirin. Wa rubia, na amelelewa fi baitin, katika nyumba yatadawau alwara, imeenea upanyongo wa dunia, watuka na ucha Mungu. Wara ni upanyongo wa dunia, yani kutokuwa na tamaa. Kalelewa katika nyumba isiyokuwa na tamaa na yenye ucha Mungu. Min kulli ruknin markania, katika nguzo zote za nyumba hiyo arkani. Walama aifaa, na alipochuchuka, yani alipopata umri, alipokuwa sasa tayari anajitambua. Alghulam, kijana huyu, alaribu labibu, mwerevu hodari. Wajada masjida Rasulillah, aliukuta msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuzakharu, unajazwa, bilbaqiyati albaqiya, na salio lililobaki, min kirami sahaba, katika waheshimiwa masahaba wa kibari tabiina na matabina wakubwa kubwa, min amthali Zaid ibn Thabiti wa Anas bin Malik wa Umran ibn al-Husayn. Kwa hivyo yeye anakwenda msikitini, anakutana na masahaba wale wa mwisho waliochelewa chelewa kufa, wale wengi anawakuta ndio sasa wanafundisha msikitini, ndio mashekhe, ndio wanaoheshimika. Wa Abdullah bin Umar, akiwa Abdullah bin Umar, wa Abdullah bin Abbas na Abdullah bin Abbas, wa Abdullah bin Zubair, wa Abi Huraira, wa fa aqbala alaihim, akawaelekea iqbala dhamii, mwelekeo wa mtu mwenye kiu, ala almawrid alazbi, kwenye chemchemu iliyotamu. Akawaelekea mwelekeo wa mwenye kiu kwenye chemchemu iliyo tamu, manake akenda kwa nguvu zake zote kujifunza elimu aliyo nayo, kama mtu mwenye kiu kali aliokutana na chemchemu ya maji baridi safi, anakunywa tu. Kwa hivyo akasoma kwao. Wanahala, akachota, min ilmi, katika elimu yao, bikitabillahi, kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, wa fiqhihim, na ufahamu wao, bidini lahi, wa dini ya Mwenyezi Mungu, wa riwayatihim, na mapokezi yao, li hadithi rasulillahi, ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma af'ama aqlahu, kitu kilichojaza akili yake, hikmatan wa ilma, hekima na elimu, wa atraa, na kujaza nafsahu, nafsi yake, salahan, wema, na wa hadiyan, na mwongozo. Narudia hapa, wanahala, na akachota, min ilm, katika elimu yao, bikitabi lahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa fiqhihim, na ufahamu wao, bidini lahi, wa dini ya Mwenyezi Mungu, wa riwayatihim, na mapokezi yao, li hadithi rasulillahi, ya hadithi za Mtume sallam, ma afama, kitu kilichojaza aklau, akili yake, hikmatan, hekima, wa ilman, na elimu, wa atraa, na kujaza nafsahu, nafsi yake, salahan, wema, wa hadiyan, na mwongozo. Thumma intakalat al-usratu, kisha ikahama familia, maa fataha alfadhi, pamoja na kijana wake wa kipekee, ila albasra, katika mji wa Basra, watakhadhatha laha mautinan, na kuifanya hiyo Basra Iraki kuwa ndio nchi ya kukaa. Wakahama Madina wazee wake pamoja na yeye, wakahamia wapi? Basra, ambako ni Iraki, lakini walitokea wapi? Madina. Na yeye elimu alianza kuichukua wapi? Madina. Alhamdulillah. Kanat albasratu yawmaidhin, Basra siku hiyo ilikuwa madinatan shabatan, mji kijana, bikran mwari, yani ndo kwanza Basra mji kijana mbichi, ndo kwanza unakuwa unachangamka. Faqad ikhtata, kwani wameuchora mji huo Waislamu manake wameupanga ramani yake, fi awakhiri khilafati al-Faruqi, katika mwanzo wa ukhalifa wa Saidna Umar radhiyallahu anhu, ndio walipoanza kupanga ramani. Walipoikomboa Basra akasema hapa pawe soko, hapa pawe msikiti, hapa pawe mahakama, hapa pawe nini, wakapanga hivyo. Wakana tumathilu, na ulikuwa unawakilisha julla khasais al-umma, nyingi ya sifa za umma al-islami wa Kiislamu, fi dhalika al-asri, katika zama zile. Fa hiya qaidatun askaria, kwani hilo lilikuwa ndio tegemeo au nguzo ya kijeshi lijuyushi almuslimina, kwa majeshi wa Islam alghaziyatu, wanaopigana fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa hiya markazun, nacho ni kituo mimarakizi taalimi, katika vituo vya kufundisha elimu, wa taujihi, na kutoa miongozo lidakhilina, kwa wanaoingia fi dini lahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu, min ahli al-Iraqi wa Faris, katika watu wa Iraki na watu wa Iran. Faris wakati huo ilikuwa ni Iran katika maana pana zaidi ya kuchukua mpaka jamhuri nyingine za Kisoviet kule, zote zilikuwa sehemu ya Iran, ilikuwa ni Persian mpaka mwanzoni ilikuwa Persian Empire, alafu ikapungua pungua. Hatari. Wa hiya suratun lilmujtama alislami, na hiyo ndio picha ya jamii ya Kiislamu aljadi, ya ukweli, alladhi ya'malu lidunyahu, ambayo inaifanyia kazi dunia yake, kanahu yaishu abada, kama kwamba itaishi milele, wa ya'malu liukhrahu, na inaifanyia kazi akhira yake, kanahu yamutu ghada, kama kwamba itakufa kesho. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, i'mal lidunyaka kaannaka taishu abada wa amal liakhiratika kaannaka tamutu ghada. Ijenge dunia yako kama vile utaishi milele, lakini ijenge akhira yako kama kwamba utakufa kesho. Usisahau, yani wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako la dunia. Usio ukasema mimi mcha Mungu navaa virago, mimi mcha Mungu kazi yangu kutia viraka, mimi mcha Mungu nyumba yangu inavuja. Kuwa mcha Mungu na dunia yako ijenge vizuri. Jenga nyumba yako nzuri ya kuishi, kuwa na usafiri wako uhakika, kazi zako za kukuletea chumo la halali vizuri, uishi duniani vizuri na akhera uijenge vizuri. Usiyasahau yote mawili, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ndio msimamo wa Kiislamu. Kwa hivyo jamii ilijenga dunia kama ambavyo ilikuwa pia inaijenga nini? Akhera. Yote mawili katika balance moja. Hatari. Salaka Muhammad bin Sirin fi hayati, alikwenda Muhammad bin Sirin katika maisha yake aljadidati mapya, fil Basra, katika mji wa Basra kule Iraki, tariqaini, alikwenda njia mbili, mutawaziaini mutawazinaini, zinazokwenda sambamba na zilizo za sawa sawa. Huku akenda hivi na huku anakwenda hivi, hazidishi kumoja akarudisha kumoja, anakwenda njia mbili za sawa sawa na sambamba. Tuone alifanya vipi. Faja'ala shatran min yaumi, akafanya siku sehemu ya siku yake lililmi wal ibada, kwa ajili ya elimu na kufanya ibada. Wa shatran akhar, na sehemu nyingine lilkasbi wa tijara, kwa ajili ya kuchuma na biashara. Muda wa kazi kazi, na muda wa kusoma kusoma, na muda wa ibada ibada. Sio yuko msikitini alafu riziki yake anaomba, sio anafanya kazi alafu anasahau kuswali. Kila kimoja kakipa haki yake inayostahili.